Mbele yenu hapa kwa majina naitwa Bonventure Kabogo. Kwa jina langu la kazi naitwa Stamina na ni mwakilishi kutoka kwenye kundi letu la Rostam, mimi pamoja na Roma. Kwenye kipindi cha nyuma kidogo tulitoa wimbo wetu ambao ulikuwa unaitwa Kaka Tuchati. Kwa kupitia ule wimbo tuliamua kuweka challenge ya watu kuchangia kiasi chochote cha pesa kwa ajili ya kusaidia kununua vifaa ambavyo vitaweza kusaidia katika mahospitali. Kwa hiyo lengo letu la kwanza lilikuwa tulitaka tununue ventilator kwa namna yoyote, kwa kutumia nguvu yoyote mpaka tupate ventilator. Kwa hiyo tukafanikiwa, tumeweza kununua ventilator mbili. Kwa sababu mimi natokea Morogoro, nimezaliwa kwenye hii hospitali, tukasema ventilator moja tutaipeleka Morogoro na ventilator nyingine ya pili tutaipeleka Tanga alipozaliwa Roma kwenye hospitali aliyozaliwa. Lengo ni kwa sababu ya kusaidia, ventilator inasaidia mfumo wa upumuaji, ina support, na tukasema si mbaya tukileta na mashuka. Kwa hiyo tulifanikiwa tukapata ventilator mbili pamoja na mashuka 66. Kwa hiyo tumeleta mashuka 33 hapa pamoja na ventilator moja tumeweza kuifikisha hapa. Kwa hiyo kwa sisi watu wa hip hop tunasema give back to the society. Kwa hiyo tumeona kuna wenzetu wanahitaji mashuka, wanahitaji ventilator katika mfumo wao upumuaji. Tukasema si kwa hichi kidogo chetu tulichokuwa nacho basi kiwe chachu hata kwa wasanii wengine pia kwenye mikoa yao wanaweza kufanya vitu na vikasaidia afya za watu wengine. Kwa hiyo so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulifanikisha hili, lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu tumefanya kazi na MSD, ndio ametusaidia mpaka zimefika hapa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, lakini pia tunawashukuru mashabiki wa muziki wetu sisi kama Rostam kwa kuweza kutusupport. Kwa kupitia hichi basi unaweza kukuta next time tukafanya kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi ambacho tumekileta. Kwa hiyo leo nimekuja hapa hospitali ya Morogoro, hospitali kuu ya mkoa, ndio? Na nimekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi, nimekabidhi hii ventilator hapa pamoja na mashuka 33. Kama unavyoona nipo na jopo la wauguzi ambao kitaalamu mimi taaluma yangu na yao ni tofauti kabisa.
Naitwa Dr. Nkungu Daniel, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Morogoro. Niko na timu ya sehemu ya timu ya watumishi wenzangu. Hii ni idara ya magonjwa ya watoto, mkuu wa idara ni Dr. Hawa na wauguzi, niko pamoja na muuguzi mkuu na katibu wa hospitali. Tunashukuru sana Stamina na Roma na ile timu ya Rostam, yes. Kwa kwanza kuwaza kwamba kuna uhitaji wa mashine za kusaidia watu kupumua. Kitaalamu si mashine ambayo tumeipokea leo inaitwa ni oxygen concentrator. Kazi yake ni kuzalisha oxygen. Inapotokea mgonjwa anahitaji oxygen, anaunganishwa kwenye hii mashine, anakuwa anapata oxygen. Inasaidia kuokoa sana maisha, na zaidi sana tunaitumia kwa watoto, na ndio maana tumeileta kwenye wodi ya watoto. Na mkuu wa idara ya watoto alipoiona akachangamka, kwa sababu anajua kabisa kwamba watoto wake saizi watapona na watakuwa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tunafurahi kujua kwamba ulizaliwa katika hospitali hii na umekumbuka kurudi nyumbani.
Uhitaji ni mkubwa bado, uhitaji ni mkubwa sana kwa sababu kama nilivyosema, hii inatumia zia, inaenda kwenye waya moja mpaka unaweza kuconnect watoto wawili mpaka watatu. Lakini mimi kwa siku naweza kuwa na mpaka watoto wanane wanaohitaji oxygen. Kwa hiyo hii itasaidia sana. Nakumbuka hii pia inatumia umeme. Kwa hiyo zinahitajika sana na msaada zaidi kwenye maeneo hayo, na atakayeweza tunazo za kuanzia, tunazo zile aina nyingine zinaitwa za cylinder, lakini kwa kweli uhitaji bado ni mkubwa na mkubwa sana, hasa kwa watoto wote, kwa sababu wanahitaji mpaka wale ambao wenye siku moja, watoto wachanga kabisa. Mara nyingi huwa wanahitaji msaada kidogo kwenye kubusti oxygen kwenye upumuaji. Kwa hiyo kwa kweli mahitaji ni makubwa bado.
Kwa Grace Kibirige, nami nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa kweli nashukuru sana hili kundi la Rostam kwa huu msaada waliotoa kwa ajili ya watoto, utatusaidia sana. Nasema asante kwa Rostam kukumbuka nyumbani.